Naam, karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Simulizi Tulivu. Nikukaribishe ili tuweze kuendelea na simulizi yetu pendwa kabisa, ambayo simulizi hii tuliishia katika sehemu ya pili. Ni simulizi ambayo inakwenda kwa jina la Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Tuliishia katika sehemu ya kwanza na hii ni sehemu ya pili. Msimuliaji wako ni mimi Simulizi Tulivu, nikikukaribisha sana ili tuweze kuendelea kwa uzuri kabisa, maana natumaini hata wewe unapenda kabisa simulizi hii. Msikilizaji, kumbukumbu zako zikikaa vizuri, utakumbuka kwamba katika simulizi yetu hii, katika sehemu ya kwanza tuliishia mahali ambapo Mwalimu Kunda alikuwa ametoroka pale kijijini. Ameondoka na watu wa pale kijijini wakiwa pamoja na kiongozi wao yule. Walikuwa wamekuja mpaka pale nyumbani kwake kutazama kama yule mwanadada yuko pale au vipi. Lakini tuliona kwamba yule mwanadada, yaani Mwalimu Kunda, alikuwa tayari ameshatokomea na haijulikani mahali alipo. Lakini pia tuliona kwamba wanakijiji wale waliamua kwamba ni lazima waweze kumtafuta yule mwanadada ili waweze kumpata, lakini vile vile waweze kumtafuta binti mdogo ambaye ni mwanafunzi, yaani Zwena, ili wajue ni wapi alipoelekea. Basi msikilizaji wangu, katika sehemu hii ya pili tunataka tutambue ni nini kiliendelea pale. Karibu sana, bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi yetu. Basi bwana msikilizaji, watu wale waliamua kwamba ni lazima waweze kumtafuta Mwalimu Kunda mpaka wajue mahali alipo, lakini vile vile wakasema ni lazima waweze kumpata mwanadada mdogo kabisa, mwanafunzi Zwena. Kuanzia pale, baada tu ya kuchoma ile nyumba ya Mwalimu Kunda, walianza kwenye msafara tena wakimtafuta Mwalimu Kunda. Wakati huo huo kundi la pili likitawanyika upande mwingine, wakienda kumtafuta binti Zwena kama wangeliweza kumpata. Siku hiyo bwana, walitafuta sana kila mahali, kulia, kushoto, mashariki, magharibi, lakini hawakufanikiwa kumpata hata mmoja kati ya wawili wale ambao lilikuwa ni tumaini kubwa. Ilipofika mida ya jioni kabisa, mida ya saa 12, filimbi kubwa zilikuwa zimepigwa ambazo nazo zilikuwa ni filimbi za asili zilizotengenezwa kwa kutumia pembe za wanyama ambazo zilikuwa na sauti kubwa sana. Hii ilikuwa ni ishara kwamba watu wote ambao wataisikia sauti ile waweze kukusanyika nyumbani kwa kiongozi wao Ngende Ngete ili waweze kupata matangazo yoyote. Kila mmoja aliyesikia sauti ile alikusanyika pale akijua kwamba pengine mwanadada yule ambaye ni Mwalimu Kunda huenda amekwisha kukamatwa, ama pengine ni Zwena ndiye ambaye amekamatwa, au wote kwa pamoja pengine wamepatikana. Wanakijiji walikusanyika pale na wakakaa pale kwa kiongozi wao, na hatimaye baada ya watu wengi kuaminika wako pale, na hasa viongozi wale ambao walikuwa wamepewa kazi ya kuongoza magrupu ama makundi mbalimbali ya kwenda kutafuta watu wale, walipoonekana pale na kuulizwa kuhusu watu wao walioenda pamoja kwa ajili ya kuwatafuta watu wale, viongozi wale walipothibitisha kwamba watu wote wamerudi pale, basi kiongozi wao Ngende Ngete aliamua sasa kukaa pale na kuanza kutoa matangazo. Ndugu wana kijiji, ni ukweli kwamba kijiji chetu kimepitiwa na changamoto kubwa sana. Kijiji chetu kiko katika wakati mgumu sana uliosababishwa na watu wajinga sana, ambao hata hivyo mwanzoni walikuwa ni watu waliozaliwa hapa hapa, lakini baada ya kupokea elimu zisizo na maana kabisa wamekuja na kuanza kutuletea matatizo hapa kijijini. Na watu hao ni binti mpumbavu sana ambaye alikuwa anashinda na watoto wetu kwenye sehemu ambayo iko ndani ya kijiji chetu, majengo yaliyoko ndani ya kijiji chetu, yaani pale shuleni.
katika shule ya Mbwete. Mwanadada huyu amekuwa akisumbua sana hichi kijiji kwa kutoa elimu zake ambazo anazijua amezitoa wapi. Hata hivyo mwanadada yule, binti mdogo yule ambaye hata hakupitia katika tohara, hakupata ukeketaji kabisa kwa sababu alitoroka na kwenda kupata elimu yake ya hovyo. Amekuja hapa akaishi, japokuwa tulimtenga, lakini ameishi hapa akisema kwamba yeye ni mwalimu wa watoto wetu. Mtu huyu ndiye ambaye ameleta tatizo, na makosa haya ambayo ameyafanya na wote wanakijiji mnayajua, ya kumtorosha moja ya mabinti wa kijiji chetu, yani Zwena, na hatimaye na yeye kukimbia. Hatujawapata mpaka sasa hivi. Hatujawapata kabisa, sijui kila mmoja wao amekimbilia wapi. Kijiji hiki mimi kama kiongozi wenu ninaahidi kukilinda kwa wivu mkubwa sana, na ninaahidi kumaliza kila mmoja kwa kumpa adhabu kubwa hata ya kifo mtu yeyote ambaye atathubutu kuharibu mila na desturi za kijiji chetu. Nimewaiteni hapa niwaambie kwamba kwa siku hii ya leo hatujawapata hata mmoja wao. Si mwalimu mpumbavu huyu Mwalimu Kunda, na wala si binti yetu binti Zwena. Nimewaiteni hapa niwape hiyo taarifa, lakini pia nitoe ahadi kwamba baada ya siku ya leo kusitisha swala hili la kutafuta, sisi wazee wa kijiji tunaingia ndani, tunakwenda kuwatafuta kwa njia zetu za asili. Ni lazima hawa watu warudishwe na mizimu ya mababu zetu hapa wote. Lazima warudishwe katika kijiji hiki na kila mmoja apate adhabu ambayo inamstahili. Pili, nataka niwaahidi, hakika nikimkamata, tukifanikiwa kumkamata binti huyu Kunda, mpumbavu huyu, mimi kiongozi wenu Ngende Ngete nawaahidi kwamba nitamuua mbele yenu. Kiongozi yule alipoongea Ngende, wanakijiji pale walipiga makofi wakishangilia sana, wakijua kabisa kwamba Mwalimu Nkunda lazima atauawa pindi atakapokamatwa. Basi msikilizaji, baada ya hapo watu wanakijiji wote waliokuwa na maswali waliuliza maswali na majibu yao walipewa pale pale, na hatimaye watu walitawanyika pale, kila mmoja kurudi makwao. Ilifika siku ya kesho tena ambapo filimbi ile ilipulizwa tena na watu wakakusanyika pale wakipewa tangazo kwamba leo tunaingia katika siku ya pili ya kwenda kutafuta kwa sababu mizimu haijajibu chochote. Watu waligawiwa katika makundi kwenda kumtafuta mwalimu yule Kunda, vile vile kumtafuta binti Zwena. Walienda umbali mrefu sana na waliambiwa itakapofika saa 12 wote warudi nyumbani, ikiwa wamewapata ama hawakuwapata. Ndivyo ilivyokuwa. Ilipofika jioni, walirudi nyumbani pale kwa kiongozi yule na hawakufanikiwa kumkamata hata mmoja wao. Kufika siku ile, kiongozi yule Ngende Ngetwe alisitisha rasmi swala la kumtafuta mmoja ama wote wawili, Mwalimu Kunda pamoja na binti Zwena. Swala lao la kutafutwa lilisitishwa rasmi, huku kiongozi yule akiahidi ataendelea kila siku yeye pamoja na wazee wa pale kumtafuta ama kuwatafuta watu wale kwa kutumia nguvu za asili, yani nguvu za uchawi, uganga na mizimu. Ulipita mwaka mmoja miwili, hatimaye ikaisha miaka 10 na lakini hakuna mtu ambaye aliyefanikiwa kumuona binti Zwena. Basi ni baada ya miaka 13, siku moja mtu mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Ngurumo alitoka nyumbani kwake na kwenda katika nyumba moja hivi ambapo alikuwa amebeba panga. Baba yule wa makamo asiyepungua miaka 40 na alifika pale na kuanza kuongea mwenyewe, huku akiongea kwa hasira sana akiwa ameshika panga. Yaani kuna watu wananichezea sana. Nitakuja kukuua tu. Nitakuja kukuua hakika. Huwezi kuletea ujinga. Yaani wewe nitakuua tu. Mambo ya kipumbavu kama haya mimi siwezi kabisa kuyavumilia. Yaani watu wafanye kazi alafu wafaidi wengine. Ha. Pumbavu sana. Pumbavu kabisa. Alivyokuwa amelishika lile panga, alianza kukatakata mti ambao uliokuwa mbele ya nyumba ile. Akikatakata kwa hasira sana. Alipiga piga ule mti kama mara 5 hivi wale panga. Na hatimaye akawa anaondoka huku akiwa anatukana sana. Aliondoka hatua kama 5 hivi na hatimaye kusimama tena na kuendelea kuongea peke yake. Nyumba ile ilikuwa imefungwa milango yote na hapakuwa na mtu yeyote hata pale nje. Pale nje kulikuwa kuna wanyama tu kama vile kuku ambao walikuwa wamepumzika katika vivuli vya miti ile. Kulionekana watoto wa mbuzi wakiwa wanakimbizana kimbizana pale. Hata hivyo kulionekana wanyama wengine kama vile kondoo wakiwa wamelala pembeni kabisa ya mti mwingine. Walikuwa wamelala kondoo na watoto wao. Kama kundi moja hivi la kondoo ndilo walilokuwa limekaa chini ya mti likiwa linamtazama kijana yule akiwa anaongea. Hata hivyo, japokuwa umri wake ulikuwa umeenda kama miaka 40 na, lakini alikuwa anaonekana kama kijana fulani hivi japokuwa ni baba mtu mzima. Basi aligeuka na kuendelea kutukana akisema, na hapa hata kama haupo, lakini ipo siku tu nitakuja kumalizana na wewe. Haiwezekani kabisa. Pumbavu kabisa. Baba yule aliondoka akiwa na panga lake na kutokomea mahali ambapo alipopajua yeye. Na kuku wale pamoja na wanyama wengine waliokuwa pale ni kama walikuwa wanamtazama tu hivi, na wao pengine wakimshangaa. Walikuwa wakimshangaa kwa sababu alikuwa anaongea peke yake huku akiwa amegeuka kuitazama nyumba ile, kukiwa hakuna hata mtu mmoja pale. Basi baba yule baada ya kuondoka, alitokea baba mwingine ambaye alikuwa upande wa mashambani karibu na ile nyumba. Alisogea pale, na wakati anafika tu pale nyumbani aliona kijana wake akiwa anakuja pale. Huyo ni kijana mwingine ambaye jina lake alikuwa akifahamika kama Skoba. Kumbe bwana mzee yule alikuwa yuko pale shambani na alikuwa anamuona Ngurumo akiwa anaongea kila kitu. Na alikuwa anajua pengine Ngurumo alikuwa anazungumza na kijana wake huyu Skoba. Lakini mzee yule akaanza kumuuliza Skoba, shida ni nini? Umemfanyaje bwana Ngurumo? Kijana yule alisema, hapana, sijamfanya kitu chochote. Mlikuwa mnaongea nini? Hapana, mimi sijaongea baba. Mimi nilikuwa natoka kule, wakati nakuja hivi nimemtazama tu akiwa anaongea peke yake hapa, lakini mimi sikuwepo. Kwa hiyo hakuongea na mimi. I say. Kwa hiyo alikuwa anaongea peke yake hapa. Baba, kwani si unamjua huyu tabia zake, anaweza akaongea tu mwenyewe. Si unajua akili zake nazo haziko vizuri sana. Skoba, unaongea ukweli? Wewe huyu ulikuwa huongei naye? Hapana baba, mimi nilikuwa siongei naye kabisa. Aha. Unajua baba yako mimi kijiti kinene. Sipendi sana kuona watu wenye akili kama zile wakiwa wanakufokea fokea. Kwani shida ni nini? Umemfanya nini? Kuna kitu, hata kama hamkuongea na yeye, lakini kuna kitu umemfanya. Kumbuka kwamba mimi kijiti kinene ninaaminiwa sana hapa kwenye kijiji. Sitaki ukorofi na watu. Acha kabisa. Kama kuna kitu umemfanya, acha kabisa. Kijiti kinene mimi ninaheshimiwa hapa na kila mtu. Sitaki usumbufu hapa nyumbani. Basi msikilizaji, baada ya pale waliingia ndani na wao wakiendelea na ratiba zao, Huku mzee Kijiti Kinene baba yake Skoba akiendelea na ratiba zake zingine. Basi kwa upande mwingine ni kipindi hicho hicho baada ya miaka 13 ilikuwa ni mjini kabisa. Ni kipindi ambapo tayari binti Zwena alikuwa tayari amekwisha kusoma na kumaliza chuo kabisa. Alikuwa Zwena anafanya kazi katika kitengo cha maendeleo vijijini, kitengo ambacho kilikuwa kimeamua kabisa kwa dhati kwamba ni lazima kiweze kufikia vijiji mbalimbali ili viweze kuelimishwa vizuri, vijiji ambavyo bado vina mila za ajabu, mila potofu na pengine hawana elimu ya kutosha kuhusiana na maisha ya kisasa. Basi mwanadada Zwena akiwa katika grupu moja, kundi moja ambalo lilikuwa chini ya kitengo hiki cha maendeleo vijijini, lilikuwa limepangwa liende kufanya uelimishaji katika vijiji mbalimbali, ambapo sasa kabla ya kwenda kufanya kuelimisha ilipaswa iende na kufanya tafiti mbalimbali katika vijiji mbalimbali ili viweze kikundi kile kiweze kujua matatizo yanayotokana na ama yaliyoko katika vijiji vile, ndipo waweze sasa kutumia mbinu mbalimbali kwenda kuwaelimisha. Ni Zwena akiwa na kundi lake lililoteuliwa sasa kwenda kufanya kazi katika vijiji kwa ajili ya kuwaelimisha. Zwena anawashauri wenzake siku ambapo wamekuwa wamekaa katika kikao cha kujadili ni wapi ambapo wanaweza kwenda kufanya kazi, kijiji gani ambacho wanakwenda kukifanyia kazi ili nacho waweze kukielimisha. Zwena anatoa wazo kwa wenzake, anawaambia, jamani, samahani, mimi nilikuwa na pendekezo la jambo ambalo mimi nalijua vizuri. Kuna kijiji ambacho ndicho kijiji ambacho mimi nilitokea, kijiji kinaitwa Mbwete. Mimi nilitoka huko miaka 13 iliyopita. Kijiji kile kwa kweli kina mambo mengi sana. Kuna mambo mengi ya kwenda kujifunza kule. Na sina hakika kama kiko vile vile sasa hivi au vipi, lakini hata kama kitakuwa kimebadilika, kwa sababu ule ulikuwa ni utamaduni wao, mimi naamini bado hakiwezi kubadilika kwa 100%. Naamini tu kwamba bado kuna mambo mengi ya kujifunza kule. Lakini changamoto ipo kwenye kwenda na kufanya research kule ndogo, alafu hatimaye kuanza kuwaelimisha. Kijiji chetu kile ukikutwa pale unawaelimisha watu, kwa mfano kwenye masuala ya dini, unaweza kupata adhabu kubwa, hata adhabu ya kifo. Kijiji cha Mbwete kile unaweza kupata matatizo mengi kwa kujifanya kwamba unawaelimisha watu. Lakini kile kijiji bado ni watu ambao wanaoamini katika ukeketaji, kama mimi ambavyo niliondoka nikikimbia kukeketwa. Kijiji kile bado wakati mimi nakiacha ni kijiji ambacho kilikuwa kinaamini, hakiamini hata katika kuvaa nguo zinazotoka maviwandani. Kila kitu katika kijiji kile ni mambo ya asili peke yake. Kwa kweli kuna mambo mengi sana ya kujifunza kule na kuwaelimisha, kwa sababu hata hivyo wanaamini sana katika uchawi na hawaamini hata katika madawa hayo sijui ya kutoka hospitalini au vipi. Mimi ninatamani sana, kwa sababu kile kijiji kina mambo mengi ambayo ni more interest. Yaani ni mambo ambayo ni interested sana, mambo ambayo yanavutia kujifunza. Tungeenda kule tujifunze vitu vile na tuweze kuwapelekea elimu. Lakini hata hivyo, wana kikundi wenzangu, hata kama mkikubaliana na wazo langu, lakini mimi siwezi kwenda kule kwa sababu mimi niliondoka nikiwa nimetoroka. Nikirudi kule mimi najua kabisa wataniua kabisa. Kwa hivyo mimi ningetamani twende tukaelimishe kijiji kile na vile vile tukifanyia research alafu tukielimishe. Aliongea Zwena akiwa na nia nzuri kabisa ili kijiji chake kile ambacho alikitoroka basi kiweze kuelimika, akitumaini kwamba huenda siku moja na yeye angerudi katika kijiji chake ambacho ndipo ndugu zake wote ambapo wanapopatikana. Basi aliwaacha wenzake pale. Baada ya kuongea neno lile, aliwaacha wakianza kutazamana. Kwa sababu alipomaliza kuongea alinyamaza, hakuendelea kuongea tena. Wenzake wakabaki wakiwa wanatazamana kutokana na mambo mengi sana ambayo Zwena alikuwa ameyaongea.
Na hatimaye kila mmoja alionyesha kuyashangaa na kuona kwamba ni kweli kijiji hicho kinahitajika kuelimishwa, lakini vile vile kifanyiwe research ili ijulikane ni namna gani ambayo watu wanaweza wakaelimishwa watu wale. Kidogo alinyanyua mdomo na kuanza kuongea kijana mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama Deoclepa. Deoclepa alikuwa ni mpenzi wake na Zuena. Aliongea akisema, mbona kama hicho kijiji kinaonyesha ni kijiji cha hatari sana. Unajua umeongea mambo mengi. Kijiji ambacho hawatumii hata dawa za asili, dawa za hospitalini. Si kijiji hatari hiki, tukienda kule itakuwaje? Zuena, hebu tueleze lakini. Kwanza wao, kwa hiyo wao ikishindikana mtu kutibiwa kwa dawa zao za asili, huwa wanafanyaje? Yani kule unajua mambo ni mengi, nashindwa kuambia mambo yote. Lakini waambie tu kwamba mtu akishindwa kutibiwa kwenye dawa hizo, akipelekwa kwenye yule mganga mkuu pale, huwa kuna sehemu anaenda kwenye msitu, kuna vijana wanakuja pale, wanambeba, wanaenda kumtupa kwenye msitu huo, ambao huo msitu wa Nguru ndio msitu ambao unaaminika ndipo mizimu ya wazee wa kijiji chetu walipo. Akitupwa kule, sio kwamba ni ili apone, hapana. Kule anapelekwa, anaachwa kule akiwa hai ili afie huko, kwa sababu inaaminika ukiwa na ugonjwa ambao hautibiki kutokana na dawa zetu za asili, basi wewe utakuwa una mkosi. Kwa hivyo ndo kama hivyo, ukipelekwa kule ukishindikana kutibiwa na dawa za asili, haupelekwi hospitalini bali unaenda kutupwa msituni. He. Unasema, yani ndo kijiji unachotokea? Ndo hivyo ndugu zangu, mama shangaa sana. Ndo maana nawaambia twendeni tukakielimishe kijiji kile. Basi bana, alipoongea vile Zuena, wanagrupu wote walionyesha kuafikiana kwamba ndio wako tayari kwenda kukifanyia research kijiji cha Mbwete, lakini vile vile kukielimisha ili kuweze kuachana na mila ambazo si nzuri hata kidogo. Wanakikundi wengine pale walikuwepo Halima, huyu naye akasema kwamba hicho kijiji tunapaswa kwenda, lakini bwana naona kama kina hatari hivi, tutaishije? Mbona kama tunaweza hata sisi na sisi tukafia huko. Mbona mimi naogopa. Halima aliongea hivyo, lakini kutokana na grupu lile ambalo lililokuwa na watu wengi, walitiana moyo pale, akina Kuya, Mseli na wengine wengi pale. Na wengi wao pale akiwa ni mtu na mpenzi wake, yani lile grupu, lile kundi walikuwa tayari wameshatafutana na kuwa mtu na mpenzi wake mle ndani. Wengi walikuwa ni wana wapenzi wao katika grupu lile. Basi walishauriana na kushawishiana, hatimaye sasa wakawa wamekubaliana kwamba ni lazima waende. Msikilizaji, kule kule mjini siku moja, mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kitundu alienda moja kwa moja akamkuta jamaa mmoja akiwa amekaa. Jamaa huyu bwana alikuwa anapenda sana kuvuta sigara. Kitundu aliondoka akaenda akamkuta jamaa akiwa na sigara zake nyingi ambazo amezijaza kwenye mfuko wa shati, huku zingine tatu zikiwa ziko mezani pale, na huku moja akiwa anaendelea kuipuliza taratibu taratibu. Kitundu bwana alimweleza kijana mwenzake huyu ambaye naye ni kijana wa miaka 30 na mingi. Oya, vipi mwanangu Mangwaba? Oya, safi, vipi? Ah, sana bwana. Mwanangu we. Niambie. Usije ukaomba lakini sigara yangu mimi sikupi sigara. Ah, we na we mimi na we sigara wapi na wapi bwana? Mimi nimekuja hapa nikupe dili. Dili gani mwanangu wewe bwana, wewe tulia bwana. Tushapata sigara hapa. Mimi nivute, mimi najua nao natamani sigara, sema tu nimekukataza kwamba usiombe, shika hii hapa. Mangwaba alichukua sigara moja akampatia Kitundu. Kitundu alianza kuiwasha ile sigara. Wakaa sasa wamekaa wote pale wakiwa wanavuta sigara. Lakini ilionyesha Mangwaba akiwa anamaliza sigara yake haraka na kuongeza na kuwasha sigara nyingine, huku akichukua sigara zaidi ya 6 na Kuziweka mezani pale kuonyesha kwamba yeye ataendelea kuzivuta zote mpaka ziishe. Bwana Mangwaba pamoja na kwamba alikuwa anakunywa pombe, lakini muda mwingi sana yeye ulikuwa kila unapomuona lazima awe na sigara za kutosha. Sigara ndicho kilikuwa ni kilevi chake kikubwa sana katika maisha yake. Ilikuwa ni kwamba hata akitembea njiani ukimuona tu ametangulia kama hujamgundua, wewe angalia, na ukiona moshi unafuka utagundua kwamba yule ni Mangwaba na wala sio mtu mwingine. Kitundu aliendelea na yeye kupuliza ya kwake kidogo kidogo, ikiwa inaendelea kupungua ile sigara taratibu taratibu. Kabla hajafika hata katikati, Mangwaba alikuwa amevuta sigara 4 tayari kwa wakati ule. Wakati huo huo anaendelea kuwasha zingine na stori zikiwa zinaendelea. Katikati ya uvutaji wa sigara na stori nyingine, Kitundu alianza kumweleza Mangwaba akimwambia, "Oya sasa bwana, kuna dili bwana hapa mimi nataka nikwambie." Oya, dili gani wewe jamaa? Mbona sasa unasumbua? Ah, aisa sigara hii kali sana. Aise, huwezi amini msikilizaji, Mangwaba alikuwa ameshawasha sigara ziko mbili zingine mkononi. Anavuta sigara moja mkono huu, akiendelea anavuta na hii nyingine, zote zinawako kwa pamoja, na wakati mwingine anazishika zote mbili, na wakati mwingine mpaka tatu, zote zikiwa zimewashwa na zote anazipeleka mdomoni kuzivuta kwa pamoja. Huwezi jua kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani ambaye alikuwa ananogewa na moshi wa sigara kiasi kwamba sigara tatu anaziunganisha pamoja na kuzivuta kwa pamoja. Kitundu alianza kumweleza sasa Mangwaba ni nini hiyo dili anayosema. Baada ya kuongea kwa muda kitambo kidogo, Mangwaba alikubali kumsikiliza Kitundu ili aweze kumweleza hiyo dili ni dili gani. Kitundu alimweleza Mangwaba kwamba bwana, kuna kijiji kimoja bwana huko kinauza isema zao nafaka hizi, kinauza kwa bei rahisi sana. Yaani hicho tukienda tukinunua hayo mazao, bana, utajiri tumeupata. Yaani nikupe tu mfano, ikiwa kwenye vijiji vingine wanauza kwa mfano debe moja la mahindi wanaliuza shilingi 10,000, kile kijiji wanauza shilingi 1,000, na ikizidi sana ni 1,500. Na huku mjini kipindi ambapo wanauza debe la mahindi shilingi 28,000 au 25, kule bado wao bei yao iko vile vile. Kuna sehemu yani hawajaelimika kabisa. Hicho kijiji bwana kinaitwa Mbwete, kiko ndani ndani huko kabisa. Nakwambia hawajaelimika kabisa, hawajui maana ya mazao. Wao wakishapata mazao yao ya kula, haya ya kuuza wanauza bei ya kutupa. Sasa hebu fikiri ndugu yangu Mangwaba, tukichukua hiki ile ukiweka hela wewe. Mababu mimi naongea hapa hela sina, nategemea uweke hela yako hapo, mimi nitasaidiza mambo yanayoitaka nguvu. Unaona bwana Mangwaba? Aliendelea kuvuta sigara pale huku akiendelea kumsikiliza na akiwa amemtazama kwa umakini sana mambo ambayo aliyokuwa anaongea Kitundu. Yaani tukinunua kwa shilingi 1,000 moja debe moja, alafu tukija huku tukiuliuza debe shilingi hata 25,000, faida ni 24,000 kwenye debe moja. Tukichukua magunia yetu 200 300, hatujatajirika. We bwana, mimi nakwambia hiyo ndo deal nilikuwa nakwambia. Una uhakika lakini na unachokiongea Kitundu? Unajua bwana, usije ukaleta za kuleta hapa bwana. Mimi huko nawekeza hela ujue. Maana mimi nakwambia sasa, unafikiri mimi nitakudanganya? Mimi nitakudanganya nini? Weka hela, weka mzigo wa hela, twende tukachukue hizo. Na usimwambie mtu yeyote ili tukichukua wasijue machimbo yetu. Basi bwana, waliendelea kuvuta sigara na stories zikiendelea kukubalika pale. Bwana Mangwaba yeye alikubaliana na Kitundu kwamba ni wakati sasa wa kufanya utaratibu wa kuweza kwenda kule. Basi walikubaliana hivyo na hatimaye wakapanga siku ambayo wangeondoka sasa na kwenda katika kijiji cha Mbwete ili waweze kuchukua mboga mboga hizo na mazao mengi ambayo wanachukua. Zaidi sana wakiwa wanategemea kwamba hawatachukua mboga mboga nyingi kwa sababu hata pale mjini mboga mboga zipo. Lakini wanachotegemea zaidi ni kuchukua nafaka hizo kama vile maharage, kunde, mahindi, mpunga na vitu vingine vingi sana, waweze kuvichukua na kuvipeleka mjini ili waweze kuviuza. Basi walipomaliza kukubaliana siku pale, siku ile walitawanyika na hivyo wakisubiri kukutana wakati ambapo ndio siku rasmi sasa ya kuondoka na kwenda katika kijiji cha Mbwete kwa ajili ya kununua mazao hayo. Basi kule kwenye kikundi cha kufanya tafiti na kuelimisha vijiji, yani kikundi cha akina Zwena pamoja na Deo Klepa ambaye ni mpenzi wake na watu wengine walioko pale, kundi la watu wasiopungua 10 walikuwa nao kwa sababu wameafikiana kwamba waweze kwenda kule kwenye kijiji cha Mbwete kwa ajili ya kufanya chunguzi, lakini vile vile kuweza kuelimisha. Na tayari wameshakubaliana. Walikuwa sasa siku nyingine nao wako katika mikakati ni jinsi gani ambayo wanaweza kwenda. Basi waliandaa vitu mbalimbali kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wanaelezewa na mwanadada Zwena ambaye yeye alionyesha kupafahamu vizuri kule. Aliwachorea ramani vizuri kwa sababu walikuwa hawapajui na hakuna mtu kati yao ambaye alikuwa anapajua, hasa ukizingatia kwamba Zwena ambaye yeye anapajua amesema hawezi kwenda kule kwa sababu kama akionekana kule atakuja kupata adhabu kubwa sana. Aliwachorea ramani nzuri ili waweze kuitumia ramani hiyo na kwenda na kufika kule. Aliwaonyesha ramani pia ambayo ingeenda na kusimama kwa Madam Kunda, ambapo kule sasa ndipo ambapo wangemtumia Madam Kunda yeye kuwa kama mwenyeji. Yaani ndipo mahali ambapo wangefika na kukupokelewa na waweze kutulia pale ili waweze kuanza kufanya chunguzi fupi na hatimaye kuangalia ni namna gani wanaweza wakaielimisha jamii. Mwanadada Zwena hakuacha kuambia maandalizi muhimu sana ambayo wanapaswa wawe nayo. Aliwaeleza habari ya kubeba mahema na vyandarua ili waweze kuvitumia kule kwa sababu kuna mbu, na hata pale watu ambapo walikuwa wanaugua malaria basi kule walikuwa wanapewa dawa za asili, na pale ambapo walishindwa kupona malaria kwa dawa za asili basi walikuwa wakienda kutupwa kule katika ule msitu wa Nguru. Aliwaeleza pia kwamba maji ya kule yanayotumika si salama sana. Kwa hivyo waweze kubeba dawa za kuweza kuyatibu maji ili yaweze kufaa kunyweka. Mambo yote hayo pamoja na mengine mengi yalikuwa yameandaliwa kwa mwongozo wa Madam Zwena ili kikundi kile kiweze kwenda kule na kuweza kufanikiwa. Zwena siku hiyo ilifika, ni siku ambayo sasa wanakikundi wenzake walikuwa sasa wanapaswa wafunge safari waondoke kwenda katika kijiji cha Mbwete. Wanakikundi hawa walikuwa wamekodisha gari aina ya Tata, yaani basi dogo hivi, ili waweze kulitumia kwenda na waende nalo likiwa limewabebea vitu vyao vyote pamoja na wao. Ilikuwa ni asubuhi hiyo sasa ambayo walipanga wao kuondoka. Zwena alikuwa akimwaga rafiki yake kipenzi ambaye pia ni mpenzi wake, yaani Deo Klepa. Akampiga busu akimwambia, "Mwa, mpenzi, najua unakwenda katika maeneo ya hatari, maeneo ambayo mimi niliyakimbia. Lakini kutokana na dhima kubwa ya kikundi chetu ya kuelimisha jamii na kuleta maendeleo katika vijiji, hauna budi kwenda. Ninajua kabisa mpenzi wangu, kule unapokwenda utakutana na maji ambayo si sahihi, vyakula ambavyo utakutana navyo hujavizoea. Naomba ujipe moyo tu uweze kuikomboa familia ya kwangu mimi na kijiji changu ambacho ni kijiji cha mpenzi wako mimi. Ninakuomba ujipe moyo. Wakati unaondoka na wenzako, naomba uwe kipaumbele sana katika kuwahamasisha Wakati ugumu wowote ambapo utakapotokea, naomba uwe kipaumbele cha kuwatia moyo ili muweze kufanikisha adhima hii ya kulikomboa taifa kupitia kukomboa kijiji chetu. Mpenzi wangu Deo, I love you so much. Tutaendelea kuwasiliana mpaka pale ambapo utafikia mahali ambapo hatuwezi kuwasiliana tena. Kumbuka kwamba katika kijiji chetu hata masuala ya mitandao ni shida. Kwa hivyo najua kuna wakati tunaweza tusiwasiliane, lakini nitaendelea kukutia moyo mpaka utakapoenda. Nashukuru sana mpenzi wangu Zuena, na kuahidi kwamba hii kazi naifanya kwa ajili ya taifa, lakini kwa ajili yako pia. Ninatamani siku moja uweze kurudi katika kijiji chako, uweze kupokelewa kwa amani sana. Ukikuta kijiji chako nacho kikiwa kinaheshimu mila na desturi za taifa kwa ujumla kuliko mila na desturi za kijiji chao ambazo nyingi zao zinaleta maafa kwa kuwaua watu. Natamani siku moja uone kijiji chako nacho kikiwa kinamiliki zahanati nzuri na watu wako wakitibiwa katika zahanati. Natamani siku moja uone kijiji chako kikifanya maendeleo na wewe siku moja urudi kule kwenu uweze kupokelewa kwa furaha na ndugu jamaa na marafiki pamoja na wazazi wako. Nitajipa moyo sana na kuwatia moyo wenzangu kila wakati ambapo tutakapona ugumu katika safari yetu. Haya yote ikiwa ni kwamba nataka nikuhakikishie kwamba siku moja na wewe utarudi nyumbani kwenu ukiwa na amani na upendo kabisa, na kijiji chako kikiwa kimebadilika na kufanya maendeleo kama vijiji vingine. Na kuahidi mpenzi wangu, sitakuangusha. Nakupenda sana. Mwah. Basi Deo naye alimpigia busu takatifu kabisa Madam Zuena, mwanadada huyu Zuena ambaye anatamani sana kijiji chao kiweze kubadilika. Zuena aliwasaidia wenzake kubeba vitu vingi sana na kupeleka kuvipakia katika gari, akisema kwamba anataka hakiki kabisa kwamba vitu mbalimbali ambavyo havipatikani kule wanaenda navyo ili wasije wakashindwa kufanya tafiti zao kama inavyostahili. Baada ya vitu vingine vyote, Zuena aliwakumbusha akawaambia kuna jambo lingine ni muhimu sana. Akiwaambia sehemu za kuchajia simu kule kwetu ni mbali. Kwa kweli itawapendeza kama mtaondoka na solar panel yenu kubwa na betri lake, ili mkifika kule mwe mnachaji kupitia solar. Kwa hiyo mwe na mitambo kamili ya solar, mwe na uhakika wa mwanga usiosumbua, lakini vile vile mwe na uhakika wa kuchaji simu pamoja na kompyuta zenu. Yaani mambo yenu yakae vizuri, lazima mbebe hivyo vitu. Sio vibaya sana kama mtachukua power bank imara, ili mkiwa mnazichaji, zikishajaa chaji, muwe mna uhakika wa kupata chaji muda wote, hata muda ambapo jua litakuwa haliko vizuri wakati mwingine. Basi Zuena alipoongea mambo yale, ilibidi sasa wafanye utaratibu wa kununua zile power bank, lakini pia akanunua mtambo wa sola mzuri mkubwa. Wakawa wameupakia pale pamoja na betri zake na chaji ya kila kitu. Kwa kweli naweza nikasema kwamba walikuwa ni full full kabisa. Hakuna uwezekano ambao wao wasingeweza kuwa na chaji au mwanga mahali ambapo kwa wanaenda. Basi bwana, baada ya hapo kundi lile ambalo lililokuwa na watu wengi wasiopungua 10 walipanda katika basi lile aina ya Tata na kuanza sasa safari yao ili kwenda katika kijiji cha Mbwete. Safari ile bana ilipamba moto, wakauacha mji, wakaanza kupita katika vijiji vya mwanzo, wakapita katika vijiji vile na kuanza kutokomea mbali kabisa ili kuweza kukitafuta kijiji cha Mbwete ambacho kilikuwa ndani ndani milimani kabisa. Walifika mahali ambapo sasa hata dereva mwenyewe wa ile gari alishangaa akisema kwamba hapa kuelekea mbele sijui kama tunaweza kwenda tena. Konda wake ambaye aliyekuwa katika gari ile alitoka pale na kuwatia moyo watu akiwaambia lazima tutakwenda. Alimwambia dereva, naomba mimi niendeshe hii gari, naona wewe kama umechoka hivi. Kondakta yule alianza kuiendesha ile gari na kuanza kupita katika njia mbovu mbovu kweli, ambazo zilizokuwa katika mlima ule. Msikilizaji, sio kwamba pengine kulikuwa hakuna barabara. No, barabara zile zilikuwa ni nzuri, lakini huwezi amini ni miujiza ya kuelekea katika kijiji kile cha Mbwete ndio iliyokuwa inaanza kutokea pale. Gari ile ilienda ikiwa inaiona barabara ambayo ni mbovu, lakini kadiri walivyokuwa wanasogea mbele, gari ile ilionyesha kama kuharibika na kuanza kutoa milio, tairi zikiwa zinaonyesha kama zinataka kutoka hivi. Gari ile ilienda na hatimaye ilifika mbele kabisa. Walishangaa ile barabara ikiwa inaishia mahali ambapo hawakutarajia kabisa. Wakati wakiwa mbali waliona ile barabara inaenda kabisa mpaka mbele kule, lakini gari ile ilifika mahali wakashangaa tu, mbele kuna msitu mkubwa kabisa na kuna miti mikubwa kabisa ambayo imeota, na ile barabara ndipo mahali ambapo inapoishia. Watu wale waliokuwa kwenye lile kundi lile la kuelimisha vijiji walishangaa sana, na konda wa ile gari alisimamisha ile gari na kushuka chini sasa na kuanza kukagua ile gari, huku akiwa anaangalia kama kuna sehemu, kuna njia mbadala ya kuweza kupenya ili waweze kufika huko. Aliangalia na hakuona sehemu yoyote ambapo panaweza kupitika, na alishangaa kwamba ni namna gani ile barabara inaishia njiani. Hakuna mahali inapoendelea mbele, hakuna mahali pa kugeukia, lakini barabara tu imeisha kama vile imekatwa tu ghafla. Aliwashauri wale vijana ambao waliokuwa mle ndani, ambao walikuwa wamekodisha lile gari, waweze kushuka chini. Walishuka chini na kuanza kushangaa ile gari jinsi ambavyo tairi zilikuwa zingine zimechomoka, zimebaki kidogo sana ziweze kuchomoka kabisa na kusababisha ile gari kupata ajali. Vijana wale ambao waliokuwa pale ndani, wa kike kwa wa kiume, baada ya kushuka chini walishangaa sana. Wakasema, mbona gari hii kama inataka kuleta ajali? Kondakta naye alipoangalia alisema, msijali, ngoja matairi haya tunayafunga vizuri. Lakini swali ni je, tukishamaliza kufunga tutaendeleaje huko mbele na barabara imeishia hapa? Au mlishindwa kusoma ramani vizuri jinsi ambavyo mlivyokuwa mmeandikiwa? Ramani mlikuwa mmechorewa vizuri, mbona sasa barabara inaishia njiani? Wote walipeleka macho yao katika kuangalia ramani ile ambayo walikuwa wamechorewa na mwanadada Zuena, wakiangalia kwamba pengine hakuna mahali walikosea, lakini waliona kwamba kila kitu kilikuwa vile vile. Kijana mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama Suma alihoji akisema huenda Zuena kwa sababu amekaa miaka mingi bila kwenda kwao, basi atakuwa amesahau vizuri, ndio maana amechora ramani ambayo iliyokuwa inawapoteza. Walijaribu kujadili kuhusiana na ile barabara kuishia pale, lakini kila waliposema kwamba imekosewa ama kwa sababu pengine Zuena amesahau, walikuwa wakijiuliza sana, imekuwaje tairi 4 kwenye gari zote zitake kuchomoka? Ni barabara mbaya kiasi gani? Lakini inakuwaje kule mbele barabara ile inaisha, inakatika tu ghafla vile, haiendi popote? Pale ndipo walipohisi kwamba huenda kuna mambo mengine ya kimiujiza, kutokana na kwamba walishaelezwa kwamba kijiji kile kinaamini sana katika uchawi. Konda yule alianza kusaidizana na dereva wake katika kufunga matairi yale, na hatimaye matairi yale yakakaa vizuri kabisa. Aliingia kwenye gari na kuiwasha ili aweze kurudi reverse na kuangalia kama kuna sehemu, kuna njia nyingine ambayo wanaweza wakaitumia. Wanafunzi wale ambao sasa walikuwa wako katika harakati za kwenda kujifunza mbinu zile za kule kwenye kile kijiji ni jinsi gani wanaishi, walipanda kwenye ile gari na ile gari kuanza kurudi reverse, maeneo ambayo yalikuwa na milima milima sana, lakini hawakuwa na njia nyingine. Walipoanza kwenda mbele tena ili wafikie mahali pale ambapo walipokuwa mwanzoni, walisogea mbele kidogo na kukuta ile barabara haiendi mbele tena. Pale njiani kuna mto ambapo mara ya kwanza walipoenda kule mbele hawakuona, na waliporudi hawakuona vile vile. Pale ndipo ambapo walipogundua kwamba hivi ni vitu vya ajabu ajabu, ni kama vile ambavyo Zuena alikuwa akiwapigia story kule. Kuona vile wakajua kabisa hapa tumefika karibu na kijiji kile cha Mbwete ambacho ni kijiji cha ajabu.
Basi walishindwa kuvuka ule mto tena, kwa sababu baada ya ule mto huko mbele lilikuwa ni pori. Kwa hiyo barabara ile ikawa inaishia pale pale kwenye mto, mahali ambapo walipokuwa wamerudi rivers. Walishikwa na butwa pale, wakashuka chini wote, huku wakiona upepo mwingi ukiwa unatikisa miti mingi katika msitu ule. Walijiuliza sana, ni nini hiki? Mambo gani haya? Mbona hii kama ni hatari sana? Waliona sasa wingu zito sana lililokuwa likiashiria mvua likiwa linakuja. Wingu zito lilikuwa linatanda mbele, nyuma, pembeni na kila mahali. Wingu lile lilikuwa linawatanda wao pale mahali walipokuwa. Walikuwa wakisikia milio ya wanyama wa hatari sana katika msitu ule. Hakika waliogopa kabisa kwamba huenda ndio mwisho wa safari yao na ndio mwisho wa safari ya maisha yao pale. Walishikwa na butwaa, na kila walipoangalia nyuma, wingu lile lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba lilikuwa ni giza kubwa kabisa. Gari ilikuwa haiwezi kurudi nyuma tena kwa sababu huko nyuma hapaonekani, mbele hapaonekani, kuna upepo mkali, alafu na giza nene linazidi kutanda, japokuwa ilikuwa ni mchana kabisa mida ya saa 7. Kidogo walisikia sauti ya punda ikiwa inatokea upande ule wa pili wa mto. Punda alikuwa analia kwa sauti kubwa. Punda yule alikuwa analia kwa sauti huku akionyesha ana spidi kubwa sana. Kidogo walishangaa kuona punda yule akiwa anakuja na barabara ikiwa imenyooka kabisa na hakuna msitu hapo njiani, wala hakuna giza wala mto. Pale waliangalia yule punda akiwa anakuja, walishangaa sana. Kidogo wote wakashangaa, barabara si hapa. Sasa ule mto umeenda wapi? Ule mto jamani umeenda wapi? Mungu wangu. Jamani mmetuleta huku jamani. Zuena ametupeleka wapi jamani? Ui, ui jamani. We, wakaanza kupiga kelele pale, wakishangaa sana kwamba mbona ule mto, msitu, vyote vimeondoka ghafla. Wakati huo akiangalia kule mbele napo ambapo yule punda anapojilia, kukiwa ni pasafi kabisa, barabara nzuri iliyonyooka, hakuna mto, hakuna wingu, hakuna kila kitu. Lakini huko nyuma yao sasa walikuwa wakiona bado kuna wingu kubwa sana na giza, wingu linalotokana na mvua. Msikilizaji, yule punda alifika mpaka pale, na yule punda alikuwa amebeba watu. Alikuwa amebeba watu wawili. Wakashuka chini, wakawauliza mna shida gani? Walianza kujieleza wakiwaambia sisi tuna safari ya kwenda huko katika kijiji cha Mbwete. Wakaulizwa mwenyeji wenu yuko wapi hapa? Tulikuwa tuko kule kijijini, tukaona kabisa kuna shida fulani ambayo inatokea. Tumeambiwa kwamba kuna watu wabaya wanakuja, si wazuri kabisa hao, na ndio maana tumewazuia kwa kutumia miujiza, muone mito, misitu na mawingu, kwa sababu tumeona nyinyi ni watu wa hatari, ili msiweze kuondoka hapa, na ndio maana tumekuja kuwapokea muweze kujieleza nyinyi ni akina nani na mnakwenda wapi, huku mnapokwenda mnakwenda kufanya nini, kwa sababu hamuelewi tu, lakini hapo chini hapo mlipotoka hapo umbali kama wa dakika 8 hivi ndipo mahali ambapo mpaka wa kijiji chetu unapoanzia kuja hivi. Na huku tumeweka walinzi wetu wa asili, mizimu yetu inalinda na kila kitu kinachotaka kutokea katika mianzo hii ya kijiji chetu tunapewa taarifa. Na ndio maana tulipopewa taarifa tukawazuia nyinyi hapa. Tuambieni sasa, mnatoka wapi, mnakwenda wapi, mnakwenda kufanya nini? Basi bwana Salum ambaye alikuwa ni mmoja wa wanakikundi wale alianza kujieleza pale huku akiwa na hofu, akiwaambia wazee wangu, sisi tulikuwa tunaingia huko ndani ya kijiji hiki. Tunakuja huku kwenye kijiji hiki kwa sababu tumetamani sana tuje tukione, tufahamu vizuri na tujue ni nini mila zenu ili tufurahi na nyinyi. Kijana, hiyo ndio sababu ambayo imewaleta huku. Taarifa zetu zinaonyesha kabisa kwamba mna jambo baya mnakuja kulifanya kwenye kijiji chetu.
Msijaribu kudanganya, mkidanganya mkiingia huku ndani kabisa hamtatoka. Hamtatoka kabisa mkiingia kwenye hiki kijiji huku ndani. Nawaambia hamtoki. Tunataka mtuambie ukweli kabisa, huku ndani kwenye kijiji chetu mnafuata nini? Mzee, wazee wangu, kweli kabisa tunaenda tu kujifunza huku ndani jinsi mnavyoishi nyinyi. Tunaomba mturuhusu tu tuweze kuingia. Mwenyeji wenu ni nani? Mwenyeji wetu sisi hatujaambiwa jina, lakini tumeambiwa mahali anapokaa. Kwa hivyo mkituruhusu tukienda kule mtaona mahali ambapo tutashuka akitupokea, hapo ndipo kwa mwenyeji wetu. Sasa mnakwendaje kwa mtu ambaye, yani ni nani amewaagiza kuja huku? Sisi tulikuwa tu tunajifunza, tukajaribu kuangalia na ndipo tulipoelezwa ni nani amewaambia. Pale sasa msikilizaji, walipoulizwa vile waliogopa sasa kumtaja Mbwete, kumtaja Zwena, kwa sababu Zwena alisema kabisa kwamba yeye asije akatajwa katika kijiji kile, labda tu kama akitajwa kwa Madam Kunda ambaye yeye ni mtu mwema. Walianza kujingatangata pale, na wale wazee wawili ambao waliokuja na punda yule walikuwa wakiwatazama, na hatimaye wakawaambia, sasa sikilizeni, hata kama tutawaruhusu kuingia huku na hata tungeacha msingeweza kuingia na hiyo gari tu mkaingia huku ndani. Hamwezi kuamua tu kuingia huku ndani hivi hivi, kwa sababu huku ndani hayo magari yenu hayawezi kuruhusiwa. Yapo yanayoingia, lakini hili gari halitaruhusiwa kwa sababu haliaminiwi. Hamwezi kufika, na hata mkilazimisha kuingia hamtapata shida tu. Kwa hivyo hili gari linapaswa lirudi, na nyinyi inabidi mpate usafiri mwingine ambao utawapeleka mpaka huko. Hayo mambo mengine tutajulia huko ndani. Mmekuja kujifunza, mmekuja kwa ubaya, tutajulia huko ndani. Hiyo ndio ukweli ambao tunawaambia, hamwezi kufika huko. Wakati wanaendelea kuongea pale, walisikia sauti ya punda waliokuwa wanatokea upande wa pili, yaani huko nyuma walikokuwa wanatoka vijana wale wanaokwenda kujifunza maisha ya kijiji cha Mbwete. Walisikia punda akiwa wanalia. Punda wale walikuwa ni zaidi ya mmoja. Walikuwa wanalia kwa sauti wakiwa wanatoka huko mahali ambapo walipokuwa wanatoka. Basi msikilizaji, siku hiyo Kitundu pamoja na Mangwaba walikuwa nao wametoka mjini, wanaelekea sasa kununua mazao katika kijiji cha Mbwete. Walikuwa wamekuja na gari yao mpaka karibu kabisa na eneo ambapo mpaka wa kijiji cha Mbwete unapoanzia. Gari yao ile ilikuwa tayari imesha rudi, kwa sababu ile gari yao isingeruhusiwa kwenda na kuingia katika kijiji kile. Walikuwa wamechukua mkokoteni mwingine, gari ambalo lilikuwa linaendeshwa kwa kufungwa punda watatu wakiwa wanalikokota. Basi walikuwa wamepanda kwenye lile gari ambalo linaendeshwa na punda, yaani mkokoteni wa kukokotwa na punda. Punda watatu wakiwa wamefungwa mbele, na pale Mangwaba pamoja na Kitundu wakiwa wamepanda kwenye ule mkokoteni. Wakaanza safari zao sasa kuelekea ndani ya kijiji kile. Hii ni kwa sababu magari mengine yote yalikuwa yanaingia kwa ruhusa maalum katika kijiji kile. Lakini magari ambayo yanaendeshwa kwa kutumia wanyama kama vile punda akokote mkokoteni, au hata kama ni punda pekee ndiye ambaye anapakiwa, alikuwa anaruhusiwa kuingia moja kwa moja katika kijiji cha Mbwete. Jambo hilo Bwana Kitundu na Mangwaba walikuwa wanalijua, na ndio sababu walipofika pale kwenye mpaka wa kijiji kile waliliacha gari ambalo walilokuwa wamekuja nalo na hatimaye sasa kupanda katika mkokoteni ule mkubwa kabisa. Mkokoteni ule ulikuwa ni mkubwa sana, ambapo walikuwa wameandaa kabisa kwa ajili ya wao kubebea mazao ambayo watakayokuwa wamenunua kule katika kijiji cha Mbwete. Walikuwa wamekaa watu wawili pale tu katika mkokoteni ule, na hatimaye sasa Punda wale ndio ambao waliokuwa wanalia wakiwa wanaelekea katika kijiji cha Mbwete ndani kabisa huko. Walifika pale bwana ndugu Mangwaba akiwa na sigara zake nyingi alizoweka kwenye begi, akiwa anaendelea kuzivuta njia nzima toka alipotoka mjini mpaka kufika katika kijiji kile, huku akimpasia sigara moja moja bwana Kitundu ili na yeye aweze kuvuta. Walifika mahali pale na kuwakuta watu wale, yaani vijana wale wa kwenda kufanya research kule katika kijiji, wakiwa wao sasa wameshuka wako chini na gari yao inageuzwa ili iweze kurudi mjini kwa sababu imekatazwa kabisa kuingia katika kijiji kile. Basi walipoona na wao walipoona lile gari, yaani ule mkokoteni ambao ulikuja na punda, ilibidi sasa watumie mbinu ya kuwaomba wale watu ambao wako kwenye ule mkokoteni waweze kuwapakia na wao waweze kuingia ndani ya kijiji kile. Watu hao walikuwa sio wengine ndugu yangu, bali ni wale sasa Mangwaba pamoja na Kitundu ambao walijadiliana vizuri na wale vijana, lile kundi la kwenda kufanya research katika kijiji cha Mbwete, wakiwaeleza hali halisi kilichotokea kwamba gari lao haliruhusiwi kuingia ndani tena, na hivyo wanawaomba wawasaidie kuwapakia wawapeleke mpaka katika kijiji kile ndani kabisa ambapo walipokuwa wanaenda. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, basi walikubaliana pale, na hivyo wale wanakikundi wote wakapanda katika mkokoteni ule uliokuwa unakokotwa na punda watatu, wakapanda pale ndani wakiwa na vitu vyao vyote ambavyo vilikuwa ni vingi sana. Walipanda pale na hatimaye punda wale walianza kupanda mlima na kuendelea kupambana na ile njia, barabara ile kuelekea ndani kabisa kwenye kijiji ambacho ndipo mahali walipokuwa wanaenda wanakikundi wale, kikundi kilichokuwa kiko chini ya kiongozi Deo ambaye ni mpenzi wake na Zwena. Kikundi kile ambacho kinakwenda kufanya research kule ndani. Basi wakati huo wazee wale waliokuwa wamepanda punda mmoja walikuwa wametangulia mbele, na wakati huo punda wale wakiwa wanafata kwa nyuma, wakiwa wanaendelea kuwakokota wanakikundi wale pamoja na wale watu wawili ambao waliokuwa wanaenda kununua mazao katika kijiji kile. Basi waliendelea kusoma ramani na kuwaelekeza mahali pa kwenda. Punda wale walikuwa wakielekezwa njia na hivyo kwenda moja kwa moja mpaka katika mahali ambapo ilipokuwepo nyumba ya mwalimu yule, yani Mwalimu Kunda. Watu wale walishuka pale chini, wanakikundi wakashuka pale chini, na wakati huo wazee wale wakiwa wenyewe wametokomea huku walipopajua, wamerudi makwao, kama wanasema tu kwamba ngoja tusikilize kwamba hao wanaokuja hapa kijijini watafanya nini. Hawakutaka kuwafuatafuata tena. Wazee wale ambao waliokuwa wamewalaki wamewafuata mpaka kule njiani, wao waliondoka. Vijana wale walishuka pale wakaanza kujiuliza, sasa hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walipokuwa wameshuka pale chini, wakiwa wanaendelea kushangaa mahali ambapo ilipokuwepo nyumba ya Mwalimu Kunda, Bwana Kitundu pamoja na Mangwaba wao na wao waliondoka wakiwa wanaenda kwenye safari zao huko walipojua kwamba wanakwenda kutafuta mazao yao ili waweze kurudi nayo mjini kuyauza. Wakati huo huo pale sasa Deo alikuwa akiuliza wenzake, tunafanyaje na wakati hii nyumba ambayo ndio nyumba tuliyoagizwa kwamba ndipo mwenyeji wetu atakuwepo, mbona sasa imeungua? Walianza kujiuliza. Wakati wanajiuliza pale, alipita mtu mmoja akaanza kuwauliza, mnatafuta nini? Akamwambia, sisi bwana hapa tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye anaitwa Mwalimu Kunda. Tunaweza tukampata wapi? Tulisikia kwamba hapa ndipo nyumbani kwake. Mtu yule aliwajibu akiwaambia, ni kweli, hapa ndipo nyumbani kwake, lakini ana miaka zaidi ya 13 sasa hivi toka aondoke hapa, lakini hapa ndipo ambapo mahali alipokuwa anakaa. Kwa hivyo hapa hivi ni kwake, lakini ana miaka zaidi ya 13 sasa hivi. Huu ni mwaka wa 13, hayupo. Kitu gani mlichokuwa mnakitaka? Msikilizaji, wakati ulikuwa ni mgumu sana kwenye kikundi kile, wakiwa wanawaza sana ni jinsi gani sasa watafanya maisha yao pale ndani katika kijiji kile, ikiwa Tayari wao mwenyeji wao hawamuoni tena. Walifurahi kwamba kweli wamefanikiwa kufika katika kijiji kile, lakini wakawa wanaangalia sasa namna ambavyo wanaweza kufanya kazi. Msikilizaji, ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa wanakikundi wale, wakiwaza ni nini cha kufanya na ni wapi watakwenda ili waweze kufanya kazi yao ilhali mwenyeji wao hayupo. Msikilizaji, kwamba ni nini kimeendelea hapo, naomba tuishie katika sehemu ya pili, tukutane katika sehemu ya tatu. Ni nini kiliendelea kwa wanakikundi hawa ambao wamefika katika kijiji cha Mbwete na wamefika nyumbani kwa mwenyeji wao ambaye na yeye ni Mwalimu Kunda, naye hayupo kwa muda wa miaka 13 iliyopita, alikuwa tayari ameshahama pale. Je, watapokelewa au watauawa? Ni nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya tatu, ni ndani ya Simulizi Tulivu. Bye bye na karibu tena.